Mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana, nipo station hapa kuzungumza na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambaye nipo naye hapa bwana. Mambo vipi kiongozi?
Salama, habari ya kwako?
Kwema
Namshukuru Allah, kwema.
bwana, mpaka leo upo mjini bwana. Walisema bwana Yanga uliweka ahadi, lakini mpaka leo upo. Vipi, ilikuwaje?
Hawakuniwezesha. Hawakuniwezesha kulingana na jinsi ambavyo tulivyokubaliana. Kwa hiyo nimeendelea kubaki mjini.
Unadunda.
Natafuta namna ya kujichanga. Mimi nitaka niende kwetu, hawakuniwezesha kwa vile tulivyokubaliana.
Ndio. Ndio.
Najichanga kwa njia nyingine ili siku moja niondoke kwenda kwetu.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Taarifa nadhani umekutana nazo, kocha wenu aliyekuwa kocha wenu mkuu Benchikha, kwa makubaliano pande zote mbili, kwa sasa hivi sote na kocha mkuu wa Simba Sports Club, na tunasema sababu kubwa ni matatizo ya kifamilia, lakini anazungumzwa mambo mengi sana katika kipindi cha miezi mitano ambacho alikopo hapa, wanasema kwamba wapo wanaamini Benchikha kwamba alifeli ndani ya Simba, lakini wapo wanaamini mashabiki wengine kwa maana uongozi haujafanikisha yale matakwa ya Benchikha, ndio maana ameamua kuondoka. Wewe unasimama katika upande upi?
Nashukuru mwandishi wa Spoga TV. Kwanza awali kabla ya kukujibu hilo, kuna vitu ambavyo Nasoro alikuwa anaongea hapa, lakini nilitegemea ungemuuliza ili aweze kutoa majibu, wadau waweze kumsikiliza na namna jinsi gani atakavyoweza kuyajibu mbele za watu.
Ndio. Mimi sikutaka kumjibu kwa sababu nilijua huko mtaalamu ambao unaweza kumjibu na akakuelewa zaidi.
Sasa kwa majibu tu, kwa maana ya kwamba vitu ambavyo Nasoro alikuwa anaongea vinaweza vikawa vina ukweli au pengine vina ukweli pia, kwa sababu leo huwezi
Tuanze ambavyo havina ukweli.
ukaja ukawaambia kocha wa Simba amefukuzwa Simba kwa sababu amewaita Simba manyani, si ndivyo alivyosema kwamba amewaita Simba manyani? Sawa, mimi nilikubaliana naye kwamba amewaita manyani, sawa?
Ni bora kufundisha ngedere angesema.
Sasa sawa. Sasa nyani na ngedere si ni jamii moja au?
Ndio.
Nyani na ngedere jamii moja au wanatofautiana? Hawana tofauti. Kuna kocha aliwahi kufundisha Yanga, aliwaita Yanga mnabweka bweka kama nini?
Luke Email.
Kama manyani. Si aliwaita? Hao watu wanasahau. Ama wakati yuko Yanga hajaondoka, aliwaambia chini kubweka bweka kama manyani. Anawaambia nani? Alikuwa anawaambia Simba, anawaambia Tabora United. Au alikuwa anawaambia Coast?
Kwa nawaambia wananchi.
Sasa alikuwa anawaambia wao. Kama alikuwa anawaambia Coast, tuambiwe tujibiwe kwamba yale alikuwa anawaambia Coast, kwa sababu alikuwa kocha wa Yanga na ujumbe alikuwa anapeleka kwa nani? Si unanielewa? Na ukirudi katika uhalisia kuna jambo umeliongea. Benchikha hakuna mchezaji ama kiongozi amemuita kwamba nani? Amewaita nani Mangedere. Umeelewa? Hiyo alichosema wachezaji wafanye nini? Hawafundishiki. Sasa tuje kwamba kuna kitu amechoka kusema kwamba
Ni kweli ukitazama namna ambavyo profile ya wachezaji wa Simba, kwa sababu tunaona ni wachezaji ambao wamecheza mechi za kimataifa muda mrefu, wamecheza mashindano haya, unaweza kuona kweli ni wafundishiki ama alimaanisha nini Benchikha kwa namna ambavyo wewe ulimuelewa?
Yule ni mwalimu na ana mtizamo wake, na kama mtu atakuwa na hoja basi aje hapa mbele ya maiki ili tuweze kuongea kwenye maiki. Si vizuri kuongelea pembeni, kwa sababu hapa kuna chombo maalum ambacho kinahoji. Kwa hiyo kama mtu atakuwa na hoja aje hapa ili aongee, asikike mbele ya wadau. Lakini ukiongea pembeni haileti mantiki. Mimi ninachotaka kusema, Benchikha ana mtizamo wake, aliyoyasema tumeyasikia, lakini hakuna neno ambalo Benchikha alikuja kusema kwamba wachezaji hawafundishiki kama nini, kama
Maana haya ni maneno ya kibaguzi haya angesema kama angesema.
ndio maana yake. Na maneno haya yapo kwenye mpira, unaweza ukasema, lakini je, ndio taratibu zake? Hakuna kitu kama hicho. Pili, Benchikha kaondoka. Benchikha sio mwalimu wa kwanza kuondoka Simba. Kuna walimu wengi wamekuja, wamepita, wameondoka. Hii ni jambo la kawaida ambalo linatokea katika timu. Sawa? Ni jambo ambalo tunaamini ni la kawaida kwenye timu kutokea mwalimu kufundisha miezi mitatu, minne, mitano, sita kuondoka, kama pale ambapo atekelezi kile ambacho labda watu walichokuwa wamekubaliana, basi ameamua kuondoka. Lakini Benchikha anaondoka, amezungumza, amesema anaondoka kwa sababu ya matatizo nini ya kifamilia, anahitaji kuwa na mke wake karibu. Sasa kuna swali ambalo watu wanajiuliza na limekuwa mjadala mkubwa.
Kwa nini Benchikha aondoke na jopo lake la makocha la wasaidizi nao wanaenda kumuuguza shemeji?
Wasaidizi nao wanaenda kumuuguza shemeji
Nadhani msingi wa hoja uko hapo, ndio watu wanajadili mitandaoni.
Kwa sababu statement na kilichotolewa kule ndio kitu ambacho kinakanganya. Kocha kama angekuwa anaenda manake kushughulikia matatizo ya kifamilia, huenda angeweza kuacha wasaidizi waendelee na majukumu, kwa sababu pale kuna fitness coach ambaye akiondoka naye manake bila shaka shughuli huku zinakwama.
Sasa mimi nikuulize swali, Benchikha kafundisha timu ngapi kabla ya kuja Simba?
Kafundisha nyingi.
Kafundisha timu nyingi, eh? Kapita timu nyingi. Tuwe na kumbukumbu. Unajua tunapoongea tuwe na kumbukumbu kwamba hichi kilichotokea Simba ndio kwa mara ya kwanza kwa Benchikha. Benchikha kuna mahali alipoenda akaondoka, wasaidizi wake wakabaki. Yaani tunasahau reference zipo. Yaani mtu aje hapa niambie mbele ya maiki kwamba Benchikha alienda sehemu fulani. Mimi nakutajia mpaka timu ambazo Benchikha amefundisha na wale watu. Je, Benchikha wakati anaondoka, Benchikha aliondoka.
Hebu watajie, wakumbushe watu kama wakina Nasoro.
Benchikha alikuwa Berkane. Sawa? Benchikha alikuwa Berkane. Alikuwepo yeye pamoja na yule kocha ambaye anafundisha El Hilal ya Sudani. Na alikuwepo na hao akiwa na Chama pamoja na nani yule mchezaji yule alikuwa anakimbia mbio kama farasi.
Tuisia.
Zinda yeye, sawa? Lakini Benchikha alipoondoka aliondoka na watu wake. Yaani katafute timu ambazo Benchikha amepita. Sasa usiniulize kaondokaje. Mimi ninachoangalia kwamba aliondoka na wasaidizi wake. Nenda kwenye timu aliondoka baada ya kutokutimiziwa mahitaji aliyotaka. Si ndio aliondoka? Aina no, hiyo semaje? Mahitaji ni nini? Kwani si aliambiwa wachezaji waliokuja kumpa ubingwa na waliokuja kumpa Super Cup kina Meziana wale, sio? Hawakuondoka. Sio aliondoka? Kwamba mimi hao wachezaji ndio wamenipa ubingwa. Inakuwaje mnawatoa wakati mimi hao ndio wamenifanikisha? Mimi leo hii nimekuja kuwa kocha namba 2 bara la Afrika. Sawa, akitoka Lusi sasa anakuja nani? Si Benchikha?
Benchikha.
Alipataje sasa? Benchikha alipata kuwa kocha namba 2 Afrika kwa sababu ya kile alichokifanya USM Alger. Hakuna kingine, ni hicho brother. Alichokifanya USM Alger, mataji haya alimzidi hata kocha El Hilal.
Ndio. Shida inakuwa nini? Maanake katika hii misimu minne mmekuwa na makocha 9. Maanake wapo makocha bora sana ambao wamepita kama hivyo Benchikha, lakini tunaona Sven Vandenbroeck ambao wakienda sehemu nyingine wanafanya vizuri. Unadhani kwa nini Simba mnashindwa kuwamudu na wanaondoka na makocha bora sana hasa katika soka hili la bara la Afrika?
Mimi naamini ni jambo ambalo ni la kawaida katika mpira, kwa sababu tukirudi mwangalie kocha Steven. Steven anaondoka hapa, tunatoka kucheza na wale timu kutoka Nigeria, sio? Tunaenda Zanzibar Mapinduzi. Ametuvusha kwenda kwenye hatua ya makundi. Steven anaondoka. Steven alipoondoka tunaona anaibukia wapi? Anaibukia FAR Rabat kule. Sawa, anakwenda kuinua timu. Yaani mafanikio aliyoyafanya Simba anakwenda kuinua timu ambayo ilikuwa nafasi ya 9 anakuja kuchukua ubingwa. Sio? Kwa hiyo timu aliyokwenda kuinua Steven ndio hii timu ambayo sasa anakwenda nani? Nabi. Nabi anaikuta tayari mtu ameshaitengeneza ambaye ni nani? Steven. Kwa hiyo anakuwa kwenye mwendelezo. Sasa ninachokiona Simba, unachoniuliza swali kwamba kwa nini Simba wameondoka walimu wangapi? Takribani 9 ndani ya misimu mingapi? 4. Ni kitu ambacho
Inaweza ikawa ndio timu ambayo inafukuza makocha zaidi.
sasa kama kile ambacho mlichokubaliana, sio ambacho mlichokubaliana na uongozi utimizi, kinachofuata ni nini?
Unadhani makocha hao wote hawajatimiza yale malengo yenu?
Sasa swali hilo ndio la kujiuliza kwamba tuende wewe mwenyewe upime uone. Kuna walimu wameondoka.
Na wewe sasa mshabiki, wewe ni mshabiki wa Yanga, wa Simba.
Sawa. Sasa turudi Steven, ndio narudi sasa nakupa. Steven wakati anaondoka alisemaje? Sawa, lakini baada ya siku chache tunamwona Steven kaibukia wapi? Huyu mwalimu anaondoka anasemaje? Kwamba anakwenda kumuuguza shemeji, sio? Sasa tusubiri kama ni kweli tuna, kwa sababu tukiona tunazungumza sisi, lakini Simba ametoa taarifa kwa umma. Simba anasemaje? Wamekubaliana pande zote mbili.
Ndio.
Yaani barua ile taarifa kwa umma inasema tumekaa makubaliano ya pande zote mbili, tumeamua kuvunja nini? Sasa mtu aje aniambie kwamba hiyo unachokisema wewe kwamba Benchikha anakwenda kumuuguza mkewe kiko wapi ndani ya ile taarifa ya Simba? Sio wa Simba ametoa.
Mimi nataka ni mnukuu aliyekuwa kocha wenu Patrick Aussems Uchebe wakati anaondoka, yupo kuna statement aliitoa, alisema kwa viongozi hawa ambao wapo Simba sio watu ambao wanaishi kwenye ukweli. Na alisema muda mrefu sana tangu Aussems aondoke. Yale maneno yake tunaona yanaanza kuishi. Uhisi kama katika uongozi wenu kunakuwa kuna shida, kuna tatizo, kwa sababu Aussems alizungumza haya na alikuwa amefanya vitu bora sana Tukizungumza wote hao ni makocha bora na ambao wamefanya vitu vikubwa sana katika mashindano ya kimataifa, kwa maana kuwafikisha robo fainali, pia kujenga ule mpira wa Simba.
Kama Hossein alizungumza hivyo kwamba viongozi wa Simba hawana ukweli, sio? Yaani kuna makando kando, si ndivyo maana yake?
Ndio.
Sasa Steven alifanya vizuri kwenye uongozi wake, si chini ya nani ya Mo, si chini ya Mo akiwa pale.
Ndio.
Mwekezaji ni nani? Si ni huyu huyu? Lakini si amefanya vizuri?
Ndio.
Maana yake ukienda ukizunguka lazima Mo ndio unamweka pale, alafu unakuja wengine hawa. Anawaseti hao wengine, lakini kichwa ni yeye. Lakini Steven anafanya nani, anaondoka Uchebe anafanya hivyo vizuri, timu inakwenda hatua makundi, timu inachukua ubingwa chini ya uongozi wa nani? Chini ya uwekezaji wa nani? Mo. Sasa mimi sioni kama kuna ukweli wake, kuna hoja hapo ya msingi. Hoja ya msingi kwamba Steven nani Uchebe amefanya vizuri chini ya uwekezaji wa Mo.
Mbona maneno yake yanaishi sasa? Leo tunaona alichozungumza ndicho ambacho kinatokea, kwa sababu yeye alikaa kweli, alifanya mambo makubwa, lakini tunaona alisema kuna vitu ambavyo yeye alikuwa pale labda anahitaji, na akiangalia namna ambavyo labda viongozi namna ambavyo wanafanya, ndio maana tunaona labda Simba leo imefika hapo. Huenda labda mngefanyia kazi yale maoni yake, mngekuwa mnafanya vitu bora zaidi.
Mimi nadhani kitu ambacho kinachotugharimu kwa sasa ni Simba, yale mafanikio ambayo tumeyapata kwa misimu minne. Tuliendelea kubaki na wachezaji wale wale tukiamini tutaendelea kufanya nini? Kudominate katika nafasi yetu pale pale siku hadi siku. Kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ya wachezaji tumesajili, okay sawa, mtu atakuja atasema tumesajili, lakini ukija kuangalia nani aliyekuwa mbadala wa Shabalala, nani aliyekuwa mbadala wa Shomari, yani kuingia moja kwa moja ukamweka hao hiyo miamba nje, Shomari nani, Aishi Manula, sijui unanielewa eh? Kwa hiyo tuliendelea ukirudi kule kina Wawa utanijibu, utaniuliza kwamba Wawa si ameshaondoka, kina Joash Onyango sawa, kina Lasonyoni utanijibu kwamba ameshaondoka. Lakini tulipokuwa tunafanya vizuri tuliendelea kubaki na watu wale wa energy na kwenda na shuka. Sasa leo kinachoikuta Simba ndio kinachoikuta hata vilabu vingine vingi. So kwa hiyo sasa mimi niseme tu kwamba Simba tunahitaji tu kufanya mabadiliko katika kikosi chetu ili tuweze kurudi katika status yetu ya nyuma ambayo tuliokuwepo. Naamini timu bado iko vizuri.
Unaamini mabadiliko ya kuongeza labda wachezaji yanaweza yakafanya kikosi chenu kubadilika, kwa sababu mmefanya sajili nyingi ambazo zimefeli? Inawezekana katika ligi ya Tanzania nyinyi ndio mnaongoza kwa kufanya usajili ambao umefeli.
Mimi naamini kwa sababu kwanza usajili ni gambo. Usajili ni gambo. Na ukitaka kuamini usajili ni gambo, wapo jamaa zetu upande wa pili kuna wachezaji ambao waliwaleta, lakini walipowaleta hawakumaliza msimu wakaondoka. Kuna ule mtoto ule kutoka Ghana sijui. Sawa?
Konkoni.
Alikuja, yuko wapi leo? Kwa hiyo si ni gambo hiyo pia? Ulipomleta alifanya nini? Akazisi aliondoka. Kwa hiyo naamini usajili uko namna hiyo. Kwa hiyo leo mtu akiniuliza, oh, mmeleta huyu, mmemtoa yule vizuri, mimi nitarudi nitapiga upande wa pili pia, turudi tuangalie nyuma watu waliokuja, wamekuja wengi, nimekupa tu mfano huo mmoja, lakini mwingine apige picha aanze kuangalia namba zilizopita. Kwa hiyo mimi naamini usajili ni gambo, tumeleta watu hawakukliki kuingia vile tulivyokuwa tunahitaji. Nitakukumbusha mwandishi kwamba kuna kipindi Shomari aliumia. Shomari wakati ameumia tulimsajili mtu mmoja alikuwa anaitwa Zana Kulubali. Kulubali alipokuja akachukua namba ya Shomari, lakini Shomari akalikava akaja akarudi. Kulubali aliendelea kucheza? Hakuendelea kucheza. Kwa hiyo angalia wakati ule Shomari nguvu aliyokuwa anatumia nyuma, akarudi akaumia, akapambana akarudi, akarudi tena kupambana tena. Sasa ndio leo Shomari unamuona tena amechoka, energy aliyoitumia miaka ya nyuma. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hichi kinachotukuta kinazikuta timu nyingi tu. Kinazikuta timu nyingi. Leo Barcelona wako wapi? Tusiende Ulaya. Mtu atasema kwa nini nazungumzia Ulaya? Tubaki hapa hapa. Kwa hiyo kinachotukuta vinakuta vilabu vingi. Kwa hiyo mimi naamini.
Umezungumzia hapa kama timu yenu wachezaji wengi energy imeshuka. Kwa nini sasa mnakuwa mnalalamika labda Young Africans anapokuwa anafanya vizuri kwa kuamini kwamba labda ashindi kutokana na uwezo? Kwa nini msikubali kiuwezo? Kwa sababu tunaona leo kama unazungumzia Manchester United wanakubali timu yetu mbovu na wanaendelea kuwa na imani labda siku moja tutaendelea kufanya vizuri. Kwa nini nyinyi inakuwa ni ngumu sana kuwaamini au kuwapa kongole wenzenu kwa kuamini kwamba wapo katika kiwango bora, wamefanya usajili bora, wana uongozi bora na wanafanya vitu vizuri?
Binafsi mimi nakubali. Binafsi mimi nakubali na nikiri mbele yao na wananisikia na wanisikie kwamba Yanga ni bora. Yanga Ni bora. Kwa hiyo kufanya kwa vizuri kwa Yanga mpaka sasa tunavyoiona Yanga ni bora. Tunaiona energy ya timu, sio? Tunaiona energy ya timu, upambanaji, tunaona kasi, sawa? Tukija kwenye kasi, si ndio? Tukija kwenye energy, yani unaiona timu, sawa, eh? Namna jinsi watu wanavyopambana. Sasa ndio ukirudi misimu hiyo ya nyuma, Simba tulikuwa na nguvu ile alionayo Yanga kwa sasa, ambayo nguvu ile alionayo Yanga kwa sasa sisi hatuna kwa sasa. Kwa hiyo mimi niseme tu, nimejaribu kufuatilia hivi vilabu, nakubali respect, yani nakubali katika hilo Yanga yako vizuri, yani nakubali, yani natoa salute kwamba wako vizuri.
Kwa leo nampigia saluti na Solo. Yanga ni hatari. Kwa zile tano mlikula.
Tulipigwa tano kihalali, hakuna goli ambalo la makando kando, tano zilikuwa halali. Mimi nikubali football kwamba football tumeiona Yanga tufunga kifootball, sio kinafiki wala sio kinini, tumetufunga kiuwezo, tumekubali. Na ndio maana mwandishi, mimi nataka nikukumbushe issue moja. Kwa umri wangu sio mkubwa sana, sio mdogo sana, ambao mimi nimepata kuona Simba na Yanga, sawa, na kufuatilia. Labda mtu anaweza akaja akanijibu au na yeye akatusaidia, kwa maana mimi sijawahi kuona Simba na Yanga kwamba wakawa bora katika msimu mmoja, kwamba wakawa bora, yani wote timu zikawa bora katika standard moja. Hapana. Nakumbuka misimu minne ambayo Simba anachukua ubingwa, Yanga alikuwa anajitafuta. Mtu atasema oh, walikuwa hawana uongozi, walikuwa wanajichangisha. Sawa, ndio mkoa bora. Kama mlikuwa hamna uongozi ndio mkoa bora. Simba alikuwa kwenye piki yake. Hoja nyingine kwamba Simba mna kila kitu, mna mwekezaji nini? Sawa, tuna wekezaji, lakini simetoa sababu. Wachezaji ambao tulionao, sawa, wachezaji tulionao tunaona nguvu ambao wameshafanya, wameshatumika. Sasa turudi kwamba unaweza ukawa bora, lakini katika standard ipi? Hivi ndio maana nimekwambia kwamba mimi nakiri Yanga ni bora. Yanga ni bora, lakini je, ubora alionao Yanga ndio Simba alionao? Yaani mtu aje tuweke hoja kwamba ubora alionao Yanga ndio Simba alionao kwa sasa. Si kweli. Yanga nawapa kongole kwamba wao ni bora zaidi ya Simba.
Tumalize, ukiwapa katika asilimia 100, Yanga unampa ubora katika asilimia ngapi na wewe upo kwenye asilimia ngapi? Yaani mnaachana kwa asilimia ngapi?
Yanga inaweza kampa 75, Simba kawa na 25.
Yanga ana 75 ubora.
Yanga na 75 kwa maana ya ubora kwenye pichi. Nawapa hivyo kwa sababu ya kile kinachoonekana.
Simba
Simba nimetoa 25.
25.
Nimetoa 25 kwa sababu mpira unachezwa hadharani, tunaona brother, mimi nimekiri.
Mnyama huyu 25.
Mimi nimekiri.
Simba kama atakuwa 25 tukimchagua mtu kama Prison sana ngapi?
Sasa wao utaenda kwenye 100%. Utakwenda kwenye 100% kwa sababu pili, ukitaka kwenda hivyo utakwenda kwenye statistics kwamba mwangalie yuko nafasi ya ngapi Prison. Sasa alimfunga Simba lakini karudi kwenye nafasi ambao ndio utakuja. Kwa hiyo lazima ugawe asilimia kutokana na nafasi yake aliyopo kwa sasa kwenye ligi.
Kwa Young Africans 75.
Tunakwenda kwa muono, tunakwenda kwa mtazamo mpaka kufika sasa, kwa sababu leo uwezo ukaja ukaniambia Prison atakuja kuchukua nafasi ya tatu au ya kwanza, sio, elewa, au ya pili, kitu ambacho hakiwezekani. Lakini mwandishi, mimi nataka nikwambie kitu kwamba tubaki all in all, tubaki kwamba ubingwa wa Tanzania, brother, amini ninachokwambia, utabaki kuwa ni wa Simba na Yanga. Yanga anachukua ubingwa miaka mitatu, Simba tulikuwa tujachukua ubingwa. Tunakuja tukichukua ubingwa kutoka kwa nani? Kwa Yanga. Misimu mingapi? Minne. Sawa eh? Yanga anakuja kuchukua ubingwa kutoka kwa nani? Kwa mnyama.
Kwa Simba
Huu unaenda msimu wa ngapi? Wa tatu.
watatu, na mwakani atachukua tena, kwa sababu mwakani mtaandaa timu.
Anawezekana, yes, inawezekana football. Tunatengeneza timu.
Baada ya hapo mnaanza kuchukua mnyama, mnapiga mingapi
Ndio sawa, ndio nasema. Kwa hiyo mimi niseme, yani ubingwa nchi utabaki ni wa Simba na Yanga. Yanga atakwenda atachukua, lakini mwisho wa siku ubingwa huu anaochukua Yanga utarudi mikononi mwa Simba.
na kwa nini inakuwa labda mnapiga mitatu, wanapiga minne, inapigwa mitano, inapigwa minne, kwa nini inakuwa hivyo? Ndo
Ndio utaratibu wa nchi yetu. Huo ndio utaratibu wa nchi yetu. Ubingwa nchini wa kugawana.
Kwa hiyo mlichukua mara nne, maana yake Yanga lazima mwakani achukue
Na ndio maana ukiangalia katika hesabu, rudi kaangalie Yanga wamechukua ubingwa mara ngapi? 29. Anayemfuata Yanga baada ya Yanga 29, anayemfuata Yanga ni nani brother?
mnyama.
Simba 22. Sijui nani.
Hapo mlipotea wapi? 22, yani 29 mpaka 22.
Sasa kwa nini asiwepo mwingine? Kwa nini asiwepo mwingine anayemfuata Yanga? Umuondoe Simba. Yaani kwa nini?
Nasema hapo kwa nini 29 kwa 22? Hapa mlikuwa wapi hapa gap hili?
Ndio hawa alituzidi. Alituzidi. Nikiri kwamba alituzidi na namba ikaendelea kuongezeka. Hii mibingwa misimu miwili.
Sawa? Kwa hiyo nikiri kwamba Yanga alituzidi, lakini ndio maana nikarudi, nilikuwa nataka nione kuna timu nyingine ambayo inaweza kaja kabatwa na Yanga katika ubingwa. Hakuna, ni Simba.
Ndio. Bwana, niko na mabingwa wa misimu yote kabisa. Niko na Young Africans mabingwa mara 29, niko na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club mabingwa mara 22 hapa, akiniambia ubingwa huu ni utakuwa ni wa Simba na Yanga, na nimejaribu kumuuliza ni kwa nini Simba na Yanga wanatofautiana, au huyu akichukua mara tatu huyu anakuja anapiga nne. Manake kwa namna ambavyo inaonekana msimu unaofuata Young Africans, mwananchi na mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports amekubali hata mwakani Young Africans atachukua. Baada ya hapo ndio wanakuja wao. Bwana, mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Muito obrigado.